Maeneo yote, natoa mfano wa madaraja yenu, aliyejenga ni Daktari Samia. Tunaelewana vizuri? Leo mama huyu maskini ya Mungu amewapa milioni 60 kukamilisha zahanati yenu. Kirogo oye! Leo mama huyu anayekuja kuwaombea kura, mimi namwombea kura, amewapa milioni 270 watu wa Radienya kujenga shule pale ya msingi. 200 na mmepewa pale watu wa Radienya, tunakwenda kujenga shule bora ya kisasa. Aliyetoa fedha zile ni Daktari Samia. Mnanipa ridhaa ya kurudi miaka mingine mitano nikamwambie mama, watu wa Kirogo pamoja na madaraja mazuri tumewapa, tumewapa barabara nzuri, tumewapa zahanati, tumewapa fedha mbalimbali kwenye mashule yao kwa ajili ya kuboresha madarasa, lakini wale watu wanalia hawana maji. Naenda kumwambia mama kwamba watu wa Kirogo changamoto kubwa ni maji. Mradi upo lakini haufanyi kazi sawa sawa, na kama kuna watu walichakachua kwenye mradi ule, tushughulike nao ili mradi ukamilike. Yote haya tunakwenda kuyasema kwa sauti kubwa endapo mtampa Dr. Samia kura. Tunaelewana vizuri mzangu, watu wa Kirogo? Tunaelewana vizuri? Mtoto wenu anazungumza na nyinyi wazazi wangu. CCM oye! Mazuri yaliyofanyika kata hii tumeyafanya kwa nguvu za mama. Nazungumza na nyinyi, shule zenu zote zina fedha mfuko wa jimbo. Kote niliwapa kwa upendeleo mkubwa sana kwa kushirikiana na diwani aliyepita. Nimesimama hapa kama kijana wenu kuwaambia kwamba wema hulipwa kwa wema. Muungwana mzuri ni yule anayeweza kushukuru. Ukishukuru kwa kidogo, maana wewe unaweza kumshukuru Mungu. Ukishinda kushukuru kwa kidogo, maana huna fadhila hata kwa Mwenyezi Mungu. Aliyewapa fedha zote ninazozisema, aliyenusuru maisha yenu yote ni Dr. Samia, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Wako watu kwa fadhila na wema ule, kwa mazuri aliyofanywa na mwenyekiti wa chama, rais wetu huyu, eti mmepanga wachache kumchanganyia kumpa diwani anayetokana na chama cha upinzani.
Haiwezekani hiyo.
Kirogo oye! Yaani hebu jiulizeni ndugu zangu watu wa Kirogo, mazuri haya tunayoyasema, eti na nyinyi mmeungana. Kuna mtu mmoja ameasi Chama cha Mapinduzi, ameenda chama kisichokuwa na ilani, chama kisichokuwa na fedha, chama kisichokuwa na rais, chama kisichokuwa na mbunge, anawaambia atawaletea maendeleo, anayatoa wapi? Ukiwa rafiki yangu mzuri, Kirogo oye! Kijana anaongea na wazazi wake. Ukiwa rafiki yangu mzuri, ukitoa mguu siku ya kwanza ukahamia chama kingine, urafiki wangu unakufa siku hiyo hiyo. Kwa sababu ndugu zangu, nyinyi bado mna safari ndefu, watu wa Kirogo. Madaraja yale bado hayajakamilika sawa sawa. Fedha hii milioni 460 ndio kwanza ipo kwenye budget, tunaenda kuitoa. Bado tunahitaji kuboresha kilimo kwenye maeneo yenu kando kando ya mto Mara. Tunahitaji kuleta miundombinu ya maji. Mmesema hapa hamna walimu, naenda kuhangaika kuwapatia walimu. Mmesema tuboreshe miundombinu ya madarasa. Kirogo tunaitazama kwa sura nyingine. Kwa miungwamu yangu mimi, Kirogo ninaiona kama kata ya mpango mkakati wa wilaya hii ya Rorya. Mkinichanganyia, mkanipa mtu asiyeendana na ilani ya chama changu, hana serikali, hana namba ya mbunge, hana azungumzi na mbunge lugha moja, tunakwenda kufanya naye kazi vipi? Kirogo oye! Kwa kuwa nimewaambia ndugu zangu, mimi hapa ni nyumbani. Nipeni Fredi huyu kama diwani wenu, na mimi nitakuwa ni mbunge na nitakuwa diwani kama nyumbani. Kwa hiyo mtakuwa na watu wawili. Kama kuna hofu mmetengenezewa juu ya Fredi, mimi nitakuwa diwani wenu na nitakuwa mbunge wenu. Tunaelewana vizuri ndugu zangu? Twende kwa mwendo huo, lakini sio kunichanganyia mkaniwekea gunzi kwenye tochi inayowaka. Tochi imeanza kuwaka vizuri, umeanza kumulika mbele, mnaiona, mnataka kuchomoa betri mweke gunzi pale nyuma. Mtanifukuza sasa, hapa hapawezi kuwa nyumbani tena. Nakuja kwa furaha hapa kwa sababu mmeamua wakati ule wa upinzani mlirudi CCM, na mimi niliwaambia yawezekana malalamiko yenu ya mwanzo wakati mkiwa na upinzani basi tuseme yalikuwa sahihi, kwa sababu mlililia madaraja ya Mto Mori, mlililia madaraja ya Mto Maya, mlikuwa mnafariki. Mama akawapa fedha, mbunge akasimamia hilo, mkajenga haya madaraja, mkarudisha CCM madarakani.
Tumeisahau, tunamrudisha mpinzani, mtakuwa mjatenda haki. Tunaelewana vizuri Kirogo? Kirogo oye! Nendeni mkampe Fredi kura mkiamini mbunge huyu Chege bado ni kijana wenu. Kwa kushirikiana na Fredi tutahakikisha tunaleta maendeleo kwenye maeneo yenu. Nitakuwa mbunge, nitakuwa diwani wenu wa pili, kwa sababu siwezi kuruhusu Kirogo ikadidimia. Nyinyi mmeshikilia Kirogo mkononi. Hapa mlipo mmeshika Kirogo kama yai. Mnadanganywa na mtu, mnalichezea yai ndani ya mkono namna hii. Nyinyi wenyewe maisha yenu, maslahi ya Kirogo hii tunayoitamani, mmeishikilia nyinyi wananchi. Kuna mtu anawadanganya sasa ili mlitupe lile yai lipasuke, mrudi kulitafuta chini ya udongo, msikubali. Kirogo oye! Ninawaambia haya maneno kutoka moyoni. Gari likishawashwa, limewashwa, linakwenda mbele, huwa haliwezi kusimama kurudi nyuma. Mwendo huu twende nao. Mimi niko chini, nitafanya kazi na Fredi, nitafanya kazi na nyinyi, tutakanyaga kulia na kushoto, tutakwenda kwa maslahi yenu watu wa Kirogo. Ila mkinichanganyia mkadanganywa, mkaleta mtu kwa mahaba kwamba ngoja tumpeleke kwa mahaba yetu, Kirogo itasimama kwa miaka 5, hamtakuwa mmewatendea haki. Ukanda wa Kirogo huku tukibahatika vizuri, kazi kubwa tutakayoifanya ukanda huu ni kuleta kituo cha afya kwenye ukanda wenu wa kata ya Kirogo. Hatuwezi kuleta kituo cha afya kama mtachanganya betri na gunzi. Kirogo oye! Nyinyi ndio mnaoteseka. Mimi mipango yangu kwenye ilani ya chama changu cha Mapinduzi, chama chetu cha Mapinduzi, Rorya tuna vituo vya afya 5 tumetengewa. Ni kazi yetu sisi kusukuma kete kama tunacheza draft, tupeleke wapi penye changamoto kubwa. Kwa namna Kirogo ilivyokaa, imekaa pembezoni kabisa, huku watu wanateseka maeneo haya. Dhamira yetu na maono yetu kwa kushirikiana hawa madiwani ni kwamba tuwaletee kituo cha afya ukanda wenu huu. Tutaletaje kituo kama mtatuchanganyia betri na gunzi ndani yake? Niwaombe ndugu zangu mlioko hapa, chama hiki ni kikubwa, bado kina nafasi nyingi sana. Wachache mlio marafiki wa yule ndugu aliyeondoka ndani ya CCM akaenda upinzani, mwambieni mbunge anakupenda sana, amesema hana shida na wewe, rudisha kadi ya upande wa pili, njoo ndani ya chama, rudi ndani ya chama, bado mchakato huko mbele, tuna nafasi nyingi za kumpa. Lakini akibaki pembeni, maana yake tayari amejiharibia mwenyewe na anakwenda kujiharibia siasa yake. Niwaombe sana ndugu zangu watu wa Kirogo, kwa sababu tulikubaliana toka mwanzo, naanza kuzungumza. Mimi hapa ni nyumbani, nyinyi ni wazazi wangu, nimekuja kuwaomba. Naombeni mnipe Fredi diwani huyu. Tena diwani, sogea hapa ili na mimi nikunadi vizuri kabisa. Mmemuona Fredi? Mmemuona na Jafari aliyesimama hapa? Hawa wanaenda kuwatumikia watu wa Kirogo. Tunakwenda kufanya kazi kwa maslahi yenu. Hakuna kitakachoharibika. Wote sisi wawili tukiweka vichwa sawa sawa, kwa kuwa mimi na dhamira ya Kirogo, mmenipa diwani wa CCM naye lazima aende na dhamira ya mbunge. Tunafanya kazi kama timu na tutakuwa pamoja. Naombeni mpe kura watu wa Kirogo. Wale wachache waliokuwa wanawadanganya, kwa kuwa nimesema mimi hapa Kirogo na marafiki zangu wengi sana. Ndugu zangu, marafiki zangu, niwaombe, maneno niliyosema hapa yanatoka moyoni na mwende myazingatie. Nendeni muanze kumuuza Fredi, mkiamini mkimuuza Fredi mnamuuza Chege. Nendeni mkamtafutie kura Fredi, marafiki zangu wote wa Kirogo mlioko hapa, mlioniunga mkono kura za maoni na hata tuliomaliza mchakato, kuanzia leo mkitoka hapa, nendeni muuze chama chenu cha Mapinduzi, nendeni mumuuze Fredi, nendeni mumuuze Chege kwa maslahi ya wananchi hawa. Msiangalie maslahi ya watu wachache, nyinyi wawili watatu, mkaharibu maslahi ya walio wengi. Mtaiweka Kirogo kwenye giza, mtaiharibu Kirogo hii. Mateso atakayoipata kwa miaka 5 kwa sababu tu mmeamua kupenda mahaba ya mtu mmoja, mtawatesa watu wengi. Ninawaomba sana ndugu zangu watu wa Kirogo, mpeni Fredi kura. Tunaelewana vizuri ndugu zangu? Kirogo oye! Mnanisikia vizuri ndugu zangu? Mbona sauti imepungua? Mnanisikia vizuri? Kamano. Tulikubaliana tunaanza vizuri na tunamaliza vizuri. Tumalize kwa kukubaliana mimi na nyinyi kwamba mimi namtaka diwani anayetokana na Chama cha Mapinduzi ili niiendeleze Kirogo hii. Mkinipa mpinzani ataomba walimu wapi? Leo mnazungumza mna uhaba wa walimu. Mchakato wa ndani wa kutafuta walimu unaanzia kwa madiwani. Unaanza na kikao kinaitwa caucus ya madiwani ndani. Mnamchagua diwani wa upinzani, haingii kwenye kile kikao, anaenda kusema wapi changamoto ya walimu. Mimi nimetoka kata ya upinzani, niulizeni, Nilikuwa na chama kinaitwa ACT, pamoja na kwamba ni mbunge. Nimepitia mateso makubwa kwa sababu nilikuwa nafanya kazi ya mbunge, nafanya kazi ya diwani. Msiku niko mbunge, mchana niko diwani. Tumeenda mputa mputa ile kata ya Kiang'ombe, ukiwaambia sasa hivi kuhusu upinzani hawataki hata kumuona yule jamaa. Nyinyi leo mnataka kujaribu huu moto wa Chege ni wa maendeleo. Nipeni mtu wa maendeleo nifanye naye kazi, msidanganywe na mtu yeyote. Mkinichanganyia maana yake mnaharibu maisha yaliyo watu wengi. Nimewaambia mna madiwani wawili, tatizo litakuwa wapi kwenu? Mnampa Fredi na mna mdiwani anayeitwa Chege ambaye pia ni mbunge. Kirogo oye! Kirogo safi! Hapo vipi? Tumekubaliana vizuri ndugu zangu. Niwaombe kuanzia leo, chukueni heshima hiyo kwamba mbunge ametuomba, na nimeomba kwa unyenyekevu mkubwa mno. Ningekuwa na uwezo wa kuwapigia magoti ningepiga, lakini itoshe kusema ninawaomba kura, msichanganye betri mkaniwekea gunzi mkadhani Chege atafanya kazi na gunzi. Sitaweza kufanya kazi na mtu ambaye hatokani na chama changu. Tunaelewana vizuri ndugu zangu? Tunaelewana vizuri? Leo Wamaya kule Mshirobi hawakuwa na umeme. Sasa hivi nguzo zimeanza kulala za umeme. Zimeanza kulala kwa sababu ya kilio cha mbunge. Nilikuwa nasema kule lazima wapate, wale ni wana CCM. Mkichanganya upande ule mmepotea. Tacho hapa shule yenu ile shule yenu ya msingi haikuwa hata na usajili. Nilianza kusema kwa sababu mlinipa diwani wa chama hiki na mimi ni mbunge wa chama hiki, imepata usajili. Tunaendelea kupanua miundombinu ya madarasa pale. Leo mnataka kuvurugwa na mtu eti mchanganye betri, mniletee mtu ambaye hana ilani, hana serikali, hana mbunge, hana ofisi yoyote. Mnasema ndo atakuwa anawakilisha. Anawakilisha kupitia ofisi ipi?